Habari gani mtazamaji wa Supa TV, nipo na ambaye tayari kashawasili Tanga, amekuja kutazama mchezo wa fainali, mchezo ambao unaikutanisha miamba Azam FC dhidi ya Young Africans kwenye fainali, kwa sababu pia bingwa mtetezi Young Africans. Bwana dada yangu, kwanza pole na mchoko wa safari na usiku, lakini kwa sababu ya timu yako akulala mtu.
Mimi haya bwana Frank, niseme nini mimi? Haya. Nimefika jana usiku and automatically, yani kitu kilichonishangaza huku Tanga, I'm so very interested, nimekula chakula a very suitable and delicious, a very delicious food. Mpaka nikasema mashallah.
Mambo ya
Ndo mambo ya hata sija. Kwa hiyo hapa ninaenda na advantages mbili. Hata tukifungwa, siombi timu yetu ifungwe. Nimekula, nimefanya utalii wa ndani, nimekula chakula. Mimi for the first time kweli nakuja Tanga, siwezi kuwa muongo. Ndo for the first time, mara ya kwanza nimekutana na chakula wewe. Kuna chimbo fulani wamama wanapika pale mpaka yani mtu unasema hivi nimchague nani sasa hapa nikamweke na ndani chombo hicho ni mimi nilikuwa naona wanaume wananikonyeza, oi Lina, unajua huyu ni mwanamke mwenzako, fanya mpango basi.
wewe
Lakini nikasema haya bwana, mimi nyie mnajua mashemeji mawifi mmewaacha nyumbani alafu mnataka muwasaliti hapa kisa wanawake wa Tanga. Hapana, mwezi kupotea kama Mbosso.
haya wanalina kwenye mchezo wa fainali. Dakika 90 za mchezo zinapigwa hapa leo kwenye ardhi ya Tanga. Miongoni mwa wachezaji ambao ni nyumbani ni captain.
Yeah.
Unamzungumziaje pia upande wako?
Mimi mchezo wa leo naweza nikasema utakuwa ni mchezo mgumu because all teams zinahitaji ushindi, na ukiangalia Azam wana kila kitu. Me I wonder why don't they score. Ukiangalia kwa sasa sio wabaya sana, they are in top 4. Yani wapo top 4 saizi, yani wako kwenye watu wanne ambao wanaweza kushiriki mashindano ya nje. Lakini they hawana persistence nzuri ya kufanya vizuri. Kwa hiyo lazima wanaitaka sana hii mechi ili kufanyaje, kuonyesha heshima kwa mtu ambaye anawadhamini Bakhresa. So na sisi anadhamini mpira football kwa kurusha matangazo, lakini ni bosi wa timu ya Azam. Kwa hiyo wanataka kumuonyesha kwamba sisi tunaweza bosi. Na ukiangalia na sisi Yanga bado tunataka kuendelea kuweka heshima yetu ya kuchukua makombe yote na kufanyaje, kusherehekea, kufanya parade. Parade ishafanyika. Ilikuwa ni kitu cha jambo cha kawaida pale. Watu walikuwa wanashangaa wasanii, watu wametoka na bahati kama Utopolo juzi ametoka na bahati 700,000 sijui ilikuwa ile. Na ukimuuliza saizi amekuja na pikipiki, huwezi amini, kutoka from Dar es Salaam mpaka nashangaa, Mungu wangu, hivi ni mbaili.
Mpaka Tanga.
Singekodi hata ndege tu ikakuleta.
Ndio.
Vitu kama hivyo.
Bwana dadangu, unaziona ngapi hapa? Azam japokuwa wanaonekana kwa vurugu sana.
Kwa vurugu sana. Kuna kajitu kanaitwa Soap. Ni kajitu, mimi siwezi kumsema ni mchezaji. Akifunga leo, come call me a dog there. I'm a dog. Call me a dog.
Kweli wewe?
Just when you see me there, I'm moving from the pitch. Say, you dog come here, I will just respond and come. Kwa sababu nimekwambia akifunga niite mbwa. Yaani call me dog. I'm Dube.
Kuna
Sasa nikwambie sisi pale, nikwambie sasa kikosi cha leo. Watu wanasema huyu Akamiko ni anatumia nguvu. Sasa kuna Aucho. Yule akikupiga, yani akikupiga utaona ni amecheza mpira, kumbe alikuwa ni penalty ila amekusukuma na limwili lake. Tuna kiungo mzuri sana, Mdazri yaya ananyumbulika. Sure boy wananyumbulika jamani, watoto mpaka mimi nashindwa niwape niwaclassify kwenye kategori gani. Sasa uniambie Azam itatufungaje hapa? Tunapata matokeo. Yani amini kwamba tunapata matokeo, tunatoka hapa tunaenda kusherehekea, we are going to party, we are going there beaches kwa ajili ya ushindi. Young Africans haiwezi kuacha ili kombe dogo bwana. Na hawa Simba bwana wanatuombea tufungwe, baada viombe tushinde, maana klabu bingwa
wapeleka nyie.
klabu bingwa sisi ndo tunawabeba. Unakuta vinavunja nazi hapa, vinaroga huko uwanjani, vimeshatuma matumbili, baada eti sisi tushindwe. Yaani ni wajinga. Unakuta ni vishabiki havinaga akili hivyo vishabiki vya Simba. You cannot find, niambie kama ushawahi kufanya interview ya anyone a support of Simba who can speak English as I am doing here fluently. Hayupo. Wanasema kwamba I don't have grammar. Come and show me your grammatical words of English. Watafute masapota wa Simba.
Mimi nakutafuta baada ya dakika 90.
Tunashinda.
Ngapi?
2-0.
Haya bwana, yeye anakuambia tunashinda 2-2. Huyo ni Lina, umemsikia akizungumza kuhusiana na mchezo wa fainali. Supa TV tumekusogeza karibu Yanga yako.